Inasemekana, sina uhakika sana, inasemekana kwamba tunashindwa kama nchi kuchukua hatua kwa sababu wenzetu mataifa mengine yaliyoendelea hiyo sheria inawaruhusu ndoa za jinsia moja, vitu kama hivyo. Ni kweli kwamba hilo jambo linashindwa kuchukuliwa kwa sababu tunaona, na bila shaka Mheshimiwa Waziri unaziona picha, video, achana hizi za matusi, nyingine tu mtoto wa kiume anavaa nguo za kike bila haya, bila aibu, na kama ulivyosema mwanzo anapata engagement kubwa, wako wengi, wengine wanafanya vitendo na watoto wa kike wanafanya vitendo hapa.
Yeah. Yes.
Kama serikali, ni kweli kwamba tunaogopa kuchukua hatua tusiwaudhi makabaila wakubwa kule ambao labda kwa sehemu fulani wanasaidia taifa?
Hapana. Sio kwamba tunashindwa, wala sio kwamba hatutaki, wala sio kwamba tunaogopa mtu, kwa sababu hiyo mikataba tunayo saini ya makubaliano mbalimbali ina kipengele kinasema kuzingatia mila na tamaduni za taifa letu. Sisi wenyewe kama jamii tunafeli tu, kwa sababu ili tuweze kufanya kitu kifanikiwe, hata kama ni cha kisheria, unahitaji buy-in ya jamii. Angalia sheria, unampeleka mtu kwa hakimu, ujue kwa hakimu ni muhimili mwingine ule, sio kwamba unakwenda kuuamrisha, na wenyewe una principles zake na kanuni zake, na unataka uthibitishe beyond the reasonable doubt, bila mashaka yoyote kwamba hiyo tuhuma unayompatia huyu ni ya kweli. Sasa kama tunasema mtu huyu mfano anafanya mapenzi ya jinsia moja, na sheria tunayo, sio kwamba hatunayo, na mtu akibainika anafungwa miaka mingi, na waliofungwa wapo, na kesi ziko mitandaoni tunaziona. Ushahidi ulipokuwa hauna shaka, wamekutwa wakifanya kitendo. Uko hapo. Sasa mimi kitendo na wakuta wapi kwanza? Naenda kuwachungulia huko nyumbani kwao. Legal limitations pale zipo. Kuna wengine walikutwa live, walijirekodi wenyewe wakayarusha huko, na hiyo kesi ilienda mitandaoni na walishikwa na walifungwa. Sasa mtu anasema hivi, huyu yuko hivyo, huyu yuko hivyo. Mimi nafunua sheria. Sheria inasemaje? Ushahidi uko wapi? Niletee ushahidi, haonekani. Tukubaliane sasa. Tukarekebishe ile sheria. Mfano, tuseme hivi, huyu atakaye kuunganishwa na kosa hili pia ni yule ambaye akitoka au akienda kucheza mziki, mtoto wa kiume labda anakatakata kiuno hivi. Yaani tukubaliane kwamba kukata kiuno akicheza mwanamke sawa, mwanamume sio. Tukubaliane. Ukitoboa sikio au ukirembua macho hivi, kazaliwa na macho kurembua, ni vitu gani vinaingia hapo? Kwa hiyo bado tuna changamoto za kisheria ambazo inabidi tukubaliane zifanyiwe kazi. Lakini watu wanajitupa mtandaoni, wanajirusha huko utupu. We mtandao mfano, mtandao si unatandaa dunia nzima. Mtu anaweza akatoka hapa, huyo Mtanzania, kenda huko nchi za nje, kenda kayarusha au kayapakia, na wewe umeingia mtandaoni umeyaona. Sasa huyu ni Mtanzania tunamjua, kwao ni pale, lakini huko nje ya nchi haya mambo kwao sio kitu. Hivi huyu kisheria unamhukumia wapi? Sasa kama wewe ni mtoto wa Kitanzania umeenda kutengeneza mambo pale kwenye mtaa ule pale, sijui unaitwa nini, alafu baadaye ukaja kuyapakia huku, tukuhukumu kwa lile kosa la kwenye mtaa wako lilolifanyia pale, na huku mtandaoni tukuhukumu kwa Cyber Crime Act, umepakia vitu ambavyo haviruhusiwi. Kwa hiyo watu wasifikiri kwamba ni mambo ya moja kwa moja. Unapofika kisheria kuna vitu vipange pale, hakimu na jaji aseme kwa mujibu wa sheria hiki ni sawa, nini sasa tunafanya ili tuendelee. Ndio nikasema tumeboresha mwongozo wetu wa kutokomeza ukatili wa kijinsia na kwa watoto na mambo kama hayo. Kamati zile zimeundwa na nilitangaza siku moja, wameshaanza kufanya uchambuzi. Juzi siku tatu zimepita, nilikuwa nao na kikao, wakaniletea mkeka wa kwanza. Huyu anatuhumiwa sana mtandaoni. Mfano mtu anatangaza biashara fulani, anakwambia mimi natangaza biashara fulani, hii ni biashara yangu. Huyu lazima tukamuulize, hivi unajua kwamba tangazo la biashara yoyote inabidi lisajiliwe? Unakuta mtandao mtu ajui, anajua tu mimi tangazo lolote, mimi ni mwanaume nikivaa chupi ya kike sinauza chupi ya kike bwana, na mimi natangaza. Basi sawa, umeamua kufanya hivyo, tupe registration ya brandi yako kule BRELA. Mtu anaanza kutoa macho, hajui kwamba kila unachotakiwa kukitangaza kuna sheria ya BRELA ikusajili. Kwa hiyo katika kwenda kusajili huko automatic wasingelipitisha lile, wangaliona liko nje ya maadili na utamaduni, hasa hakwenda.
Kwa hiyo ukitaka kwenda haraka unaweza kuwakamata watu wote ukawapeleka ndani pu, lakini kesho utaluzi hiyo kesi, watatoka utakuwa nao kule. Kipi? Inabidi kama maendeleo ya jamii ukombaini vitu hapa, uvikombaini, uende na elimu, uende na tafiti za ushahidi, ukiwaita walio wengi waelimike, hawa wa mfano waende wakapambane na sheria yao, ili tusichukuliane muda kule. Kwa hiyo nataka kusema nini kwa wananchi? Wananchi tunafanya mambo mengi kwa mazoea. Tunajifariji nilikuwa sijui. Ni jukumu lako wewe kujua kila unachokifanya kuilisha jamii. Ujue kina mipaka ya kisheria unayoyafanya ndani ya nyumba yako huko. Umevua nguo ukaamua kula uchi chakula. Ha? Wewe mwenyewe. Sasa wewe umetoka umefungua milango, unatembea nje, unakula chakula. Ukishatoka tu nje kikaingia kwenye macho ya watu wengi, kuna mipaka ya kisheria kwa sababu ya public interest. Sisi tutakukamata, tutakuona wewe chizi, tutakupeleka Mirembe.
Waziri, Mheshimiwa Waziri, kwenye sura tunaokujua, wewe kwanza ni mtu wa dini, lakini ni mama.
Yes.
Waziri ambaye watu wengi wana matarajio makubwa na unapendwa sana, hususan na kundi kubwa la vijana na kina mama.
Asante sana Mheshimiwa Diwani, kwanza nitambue uwepo wako.
Na nataka kuiona, nataka uwaambie Watanzania, how do you feel unapoona hayo mavideo, mapicha? Yani wewe binafsi, achana hizo mambo ya sheria, sababu hapo umezungumzia swala la kisheria tunashindwa.
Yes. Yeah.
Yani wewe kama mzazi, kama mama, unafikiria una watoto wako nyumbani, unafikiria una watoto wa dada zako wa kiume au wa kike, wanajiingiza katika hivi vitendo ambavyo kusema kweli vinamomonya ustawi wa taifa.
Yes.
Yani sasa, alafu bahati mbaya sana, swala la pili hapo hapo, mengi yanajitokeza wakati wewe mama mwenye maono ukiwa madarakani katika nafasi nzito kama hiyo.
Yes.
How do you feel it?
Najisikia vibaya na wala sipendi, na ndio maana nashangaa watu wazima na akili zao wanaoenda kutengeneza utalii kwenye hizo kurasa. Na ndio maana mimi watu kama hao wakija kwenye kurasa zangu wana block, na nikaanzisha kampeni unfollow block. Bwana, watu hawanielewi. Sasa mimi nataka kuwauliza Watanzania, kwa sababu hivi vikao tunavyovifanya tunakwenda kupeleka mapendekezo ya mabadiliko ya sheria, watu unge mkono, sio tunakwenda mbele wanaturudisha nyuma. Nitaongea yataisha, lakini kama kuna mianya ya kisheria ambayo inaruhusu mtu huyu kumchukulia enforcement, uende utafute sheria nyingine inayomuingiza kwenye kosa lingine ndio ukamfungie kule store, itatuchukua muda. Kwa hiyo tunakwenda na marekebisho ya sheria, kwa sababu wote hatupendi, viongozi wa dini hawapendi, lakini Watanzania walio wengi wanaonekana kushangilia hilo. Sasa sijui na nyinyi mnanieleza nini hapa kama vijana na Watanzania, manake mnao huko, tunaendaje hapa? Kwa hiyo hata dawa ya mgonjwa wa malaria anatibiwa na dawa hata tatu. Anapewa ile ya malaria, anapewa ile paracetamol ya kutuliza homa, si ndio? Anapewa na vitamin ili achangamke aweze kula. Kwa wakati tuliofikia lazima tuende na yote. Alafu lisiwe jambo la Dorothy Gwajima, liwe ni jambo letu wote. Pale mtaani kwenu huyu mtu anaonekana ana matatizo fulani ambayo hatuyapendi, alafu anaitisha labda nini, kibao kata, tunaenda wote na kumtuza.
Kibao kata.
Inafika wengine wanafuturisha mpaka watu mwezi mtukufu, watu wanakwenda kwa resma, watu wanakwenda, tunamuona celebrity.
Kweli
Nini nafasi ya jamii kumfanyia social sanction yule kwamba kwa matendo yako haya? Watu wenye hekima kwenye jamii wapo, viongozi wa dini wapo, wazee wa mila wapo, wana kazi gani kumketisha? E bwana, hapa utaoa, hapa utaolewa. Haya mambo sisi sio. Kwa hiyo linatakiwa liwe jambo la wote,
la jamii,
Kweli.
ili yule mtu aone kabisa kwamba kumbe mbona mimi hapa siko salama.
jamii imemtenga,
Tukiiachia sheria peke yake, tukaiachia wizara peke yake au serikali peke yake, hatuwezi kuwa na hiyo kasi. Lazima sasa jamii yote kwa pamoja tuseme sisi mtaani kwetu hapa mambo haya na haya bwana, hapana.
Haturuhusu.
hatutaki.